Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Yeah.
Alafu okay, kuna hii nini nilicheki, I don't know how true this was, eh? But udem anaitwa Murugi Munyi amemake a few headlines this week. Let's start with the first headline.
Yes.
The first headline was she talked about how hapendagi mtu akileta delivery anampigia kumuuliza, and people were outraged by that. Let me try and see if I can
Oh, sorry.
get that, because I found it to be super interesting. Amesema that hafurahiagi raya, like if you're going to deliver something, anakupatia, anaulizangwa location, hii kitu inaletwa wapi, alafu anasema. Then straight up after, the rider calls her to ask her the same thing. So alikuwa anasema that she does not feel that that should happen. So you, what's your reaction to that?
Okay. I know there are those things that are not supposed to happen, but Kenya bado tunajaribu kuivisha hii service industry. 'Cause a lot of people, for me nilichukua like anabonga from a point of privilege.
Yes.
Is it supposed to happen? Like ukiulizwa swali hii side ingine in developed countries, if you call na wewe ni rider na unapiga simu kuuliza ni address gani, you lose your job, si ndio? Like they'll find a way to replace you. Nasema tu because they want convenience and stuff like that.
Okay.
But nilifeel ni kama anabonga from a point of privilege because you're in Kenya. Unajua hizi raya zenye zimepewa, there's a disconnect. Ule msee mwenye ako pale kwa studio unapata is more trained enough kuliko huu rider. How many riders umedeal na wao, unakipata hapo uko like you also get a lot of calls.
Yes.
So the fact that you get a lot of calls, she gets a lot of calls, I've also gotten a lot of calls. There's a gap in training. Unaona? So like you should, kuna zile vitu just bear with them.
Okay, wacha kwa watu wa kusikia, wacha watu wasikize.
Yes.
I have bought something from your business. You asked me to send you my name, my phone number, and my address. I've paid. A few minutes later, your rider is calling me, "Madam, nakuletea wapi? Si nimewatumia, nimeshawatumia address yangu." Oh, okay, sawa. Naona imeandikwa Kileleshwa. Naleta Kileleshwa wapi? What do you mean? Why did you ask me to send you my address if you are not giving it to the rider? Why is he calling me to ask me, nakuletea wapi? Why?
So yeah, people were outraged by that, but yeah.
Alafu unajua raya mob unajua zibelieve in kupeleka nini, akutumia navigation.
Yes, nakwambia navigation tawapoteza.
Mi nakumbuka time fulani tulikuwa naenda Rorashio. Naitwa Nikoito. Ya boys wangu anaitwa Kimani, sasa yuko UK. Tumechukua nini mata hapa, tukaihaya. Tupeleke somewhere in Kabianga, that's Kericho. Si alikuwa ametudropia pin, that's 2016. Of course wasee hawakuwa wamezoea navigation sana. Tumefika hizi za side za Kericho. Driver akasimamisha gari. Ati na mnaenda wapi nyinyi? 'Cause anauliza mko wapi? Mimi ndo nilikuwa nimekaa nyuma. Na boys wangu anaitwa Brayo kazi. Alikuwa anasikia directions zinatoka from behind. Anauliza kwa nini haya mwenye ako nyuma akai hapa mbele? Tunamwambia si tuko sawa. Anauliza na nyinyi mko hapa mbele mnajua mahali mnaenda? Hapana, hawa wanajua. Hawa shai kuja hapa? Hapana, wanaangalia kwa simu. Unajua lizima gari. Akasema pigeni simu huko.
Yeah.
Yeah. Sio stuck in the middle of nowhere. Ila
Imesema si gari.
imezima gari. Na hizi gari za sako, si ati ni wasee tulikuwa tumehaya gari yao nini nini. Hapana, nyinyi mnataka kunipoteza. Mnataka kumwibia sijui nini.
Oh.
Kwa sababu nimempeleka mahali tukamwambia hata wewe kwanza hebu rudi kwa gari because ya right now inatuambia you are nini 15 minutes slower. Tumoja tunaenda hapa. So of course he came down na nini nini nini. Ilienda ikatupeleka tu direct
Oh, but alikuwa anashtuka how this magic works.
kwa pin. Ati hamjaienda, naona tu tunafuata ka kitu. Kwa like tuko poa, tuko poa. Because unajua kufuata nini za wote waga very easy. Because kama ni road ni hiyo.
Kuna ati any many turns na nini. So yes, kuna raya mob za riders zenye zinaamini akamzunguka naongea hapa kanapotezanga watu.
Atanipoteza, yeah. But I think pia ikikam to dem, mi niliunderstand 'cause kuna kuwaga na hizo situations, especially Jiji specifically. Jiji ukitaka kubuy kitu, unapiganga simu, alafu nabonga nao msee, naambia, "Okay, sawa sawa, itakuwa delivered hapa." Saa mnasikizana, so unaambia mtu zizi mnaongea na the owner of the business.
Oh, rider, the rider is oh, the okay, the owner of the business.
The owner of the business anakuuliza itakuwa delivered wapi, unamwambia, alafu anakuuliza, "Oh, unaweza niandikia kwa WhatsApp ama hata SMS?" Naambia, "Sawa, acha nikuandikie papap." Alafu you go about your business, unapata krang krang krang, unapata, "Hello, nimepatiwa mzigo yako, naileta wapi?" Understand? So if it finds you in a good mood, you'll be okay.
Oh yeah.
You'll tell these people, you'll repeat the same message again. But if it finds you in a bad mood, you're there like, "What the hell? Why did the other person ask me where it was being brought and asked me to send na SMS the same thing?
Yes.
Hiyo SMS kwa nia si forward kwa huu mtu, alafu huyu mtu akuje?" Nacheki ama kama na need kumwandikia, mwandikia, because they are literally meeting.
Yeah.
Si mimi hatuko tuna meet ama hatuja meet, the two of you are meeting, so why not give them all the information that they need? So I think hapo, I think it's just that the fact that it's the messenger. So Murugi, kuna vile waga she splits opinion, najua. And so I think that's the reason, because even like hata ukiangalia hiyo nini, post ya Nairobi Gossip, like on the first page ilikuwa yeye ameandikwa, dem anaitwa Lona amemwambia, "Humble yourself."
Yeah.
Udem akamreply akamwambia, "Yeah, you are humble. Where has that gotten you in my comments?"
Oh damn.
Damn, ja. Yeah, so udem kana za ovyo anaweza kuzima na kikuzima uzimike, unajua.
Da, ni sawa tu. Like,
So I guess that's nini, but I actually understood your, like, why do you ask me where I am and then the next person also asks me the same bullshit, and now we are stuck here wondering like,
Si unasema like there needs to be training between sana sana kwa ama riders.
yeah.
Have you fully equipped them? Na otherwise hii kitu itaisha. You keep on being pissed. But unajua hizi pia hizi raya za boda maybe hata ana phone. Simu yake ni katululu. Ajui yeye mwenyewe anajua ni wapi anaenda na of course haizi sema. See, I told you majuzi kulikuwa na traffic, I think ni hii time watoi wanatoka wana break for midterm. So I'm on a nduthi. Huh?
Yeah.
Metoka tao, mefika Bunyala. Ona raia branch left. Imenipeleka industrial area. Kwa hiyo buda, buda unaenda wapi? Ati hapana, unajua nataka kuchukua battery fulani hapa.
Oh shit, nakumbuka uliniambia hiyo story. Urai ilikuwa inatumia nini, an electric bike, eh?
As in
Imeenda kuchange battery. Si ilikuwa inataka
ameenda Z. So me I'm there like, okay, maybe.
kill two, cheki ni kill two trips with one.
So, niko like, okay, let me see. Cause now tushaenda. Kubishana yeye, unajua ni ile unaona, huyu tukianza kurofishana yeye already ashanispoilia siku. Nataka nikienda nikuwe na good whatever. Raha imeenda.
Rendezvous.
Ameenda some peti hapo. Sahii tuko just up the hill hapo. There's a petrol station, I think pita moja the next one. So there's like a section where they change. So mi nangoja ngo yake. Kumbe alikuwa ameenda kuchukua beshte yake.
Shit, yeah. Oh, best yake alikuwa amekwama pale.
I don't know. So they're like, okay, ungeenda uni drop because I was so near. Then come back for your shit, man. Like, what the fuck? Nikamshoniaje buda, but unajua tena ni mzae fulani anamwambia my time is sensitive. If kama sikuwa nataka kufika haraka ningepanda matri. But nilikuita for a reason.
Yenyewe.
I needed to get there fast, man. Unasikia? So pia mi na feel vibaya cause naona this ni mzae fulani.
Much older.
Unacheki? Huyu ni mzae fulani. Jamaa kurudi, so time ya payment anapata nini from Bolt. Sorry. Sorry, your trip has taken longer. That's tunakuongeza like 40 minutes.
Affordable.
40 bob.
Nikamshow, unaona hii 40 bob, I'm not paying. That's you. Actually, if I was me, nisingekulipa at all, because hiyo place yenye ulikuwa unanipeleka, I didn't know kama unanikidnap as well, ama pia that's, I don't like that area, there are a lot of things. So ni unakushow like there's a lot of training to do, sana sana kwa hawa watu wenye kwa service industry, sana sana the delivery ama kutransport watu.
The next time mwambie hivi, "I know just last week I was in the Jetour, but I don't like this detour." Alikupigisha. Oh damn, man. Kuna hiyo, I think Kenya inakuwaga hiyo.
So yeah.
Alafu I think kuna kuwaga na hiyo kitu ile utaki kutetesha mzai. Acheki, mi kuna time ingine, kuna time nilikuwa na order nini, nilikuwa na order zinaitwa nini, eggs, mara mob sana kwa supermarkets, yes?
Yeah, niko like
Hata nimenotice siku hizi naendaga gym lakini sikuli mayai. Mayai waga very important, nimekam kunotice. So nilikuwa na ninigi, alafu so iko inafika every time nimeorder from watu wanaitwa nini, like Glovo, mayai zinakamkaa zimevunjika. So I decided that I'll be writing to Glovo and telling them, "You know what, ambieni tu watu since wamebeba mayai wakuwe more careful." So kuna hii time buda fulani ameleta mayai and he's shaking. Na shake like ameogopa. Alafu naangalia na notice kama nilikuwa nimeorder mayai 15, kama nane zimevunjika. And I just took and I paid. I didn't even complain, because ukicomplain to Glovo, you know the refund au kurefund ya pesa yote. But I could see the way he was. So jana notice, ah, huyu msee most probably he's struggling. If they take all this money from him, itakuwa imemesia, you understand? So you have to take that loss. But then at the end of the day you're there like, ah, should I? Siwezi kudanganya, like one of the weaknesses, mi waga ni mtu Glovo na kuaga hiyo Glovo Premium, like waga inanikata every month. I find it to be very efficient, yes. And but hiyo kuletewa vitu mayai broken, that's standard.
Yeah, broken. Because yeah, like just make them.
That's the one thing ile mufikiriaga they need to come up with nini, they need to come up with a way to keep the eggs from breaking.
Do you know kuna watu transport almost 500 trays? And that's a business. Na niko sure if akinotice kuna kitu inafanya crack. Like hapo Wangige kuna kuanga na I think the biggest market ya mayai. Hiyo market ilijengwa sijui na almost sijui hundreds of millions na Waititu. Should nini nafaa nikuonyeshe juu. Na ka stage. Ka stage ya nduthi. Cheki hizi, like it's a huge boda boda shit. So it's an open air market. So mi huona tundae tunakamigi kama tuko chrome mpaka tumeinama hii side ya manyu. But I keep wondering like how na kuna nyeule toko na boda boda from Gishagi. Na hizo raia like they do a good job. Zifika fiti. Yeah, so enyewe if it's na tena if you go to Glovo now, na ni watu wenye sasa wanajaribu kuivisha delivery.
Yeah, but tukigo back, yes, ninakwambia that's one of their weaknesses, like but apart from that, mufeel like especially koko na hii that ka 400 bob for premium Glovo, it's worth it, man, because unajua sunachikimoga ni mtu kama wa daily cho. Lakini pia another thing juu yake, one thing that I normally do is I always tip the riders, because I always wonder if I bought these things for this much and it's free delivery, how much is this rider getting?
Nishaikuwa. Yeah. There's a time
So always make sure musemaga hata kama ni do kidogo, just tip, because you hope that they'll meet more people like you and everyone will tip them. If they meet like 10 people like you, then at the end of the month I'm sure they have rent, najua. That's how,
Nishaikuwa na a moment of nini, boss ingia WhatsApp from a rider.
yeah.
Nishaikushow.
Utakumbuka ile ilikuwa ni nini, ilikuwa ni charger.
Yeah, zile chargers.
Yeah, I remember when you tried to be a businessman.
You can try to be a businessman, man.
Yeah.
But sasa now that place ni uncle yangu, by the thanks. By the alikuwa anajaribu kunivuta line. But nakumbuka ukiniambia, "We, stick to podcasting."
Yeah, just stick to what you know, man.
So I delivered these chargers. Nimeenda nimepata. Yeah, alikuwa ananiambia we go get some deals, nienda Luthuli, Ngware. So because of those lodges zenye nini za wenye walami udos hawatakangi anything yenye ina emit light hivi. So hizo chargers ukiplug in Isindicate voltage, like iashe ka bulb or anything, nafaa kuwa tu Dark.
dark.
So I don't know kama nilitest kwa nini. I think I was so excited nimeona, cause unajua tunakuanga nje, auto tulikuanga ndani. Sa hii place ya USB uko ndani ukizinini, but I think kulikuwa na nilitest kwa light, I couldn't see. I made a poor judgment. Ah, umsee amezieka kwa box nini, of course anitrust chupi nakaa msee mwenye anashika rada. You know those stupid mistakes that you do. Amezipeleka kwa Luchi. Uncle yangu anaandikiwa message, "Can you be serious?" Anipigia kaa amejam. Hiyo time I think kuna nini, kuna unajua nikiingia do ikiingia unapeleka kwa those zile bills zenye unajuanga zi huenda kama nilieka chuo cho kwa place zenye sai profit ushaeka chuo. Naambua he, so hizo vitu zimenini and I need them tomorrow morning cause zinaenda na ndege. They're like, "Damn, nimerauka asubuhi." Nikaenda nikabonga na umadha. I think I don't know, she just had a good day. Kanishoniaje, ambie msi alete, si uko na receipt? Yes, niko nayo. I will change them for you. So niko like, "Ah, damn, this is good." Sina ngoja rider tao jo.
Afiki.
Hafiki. Nampigia, hafiki. Namwambia, niaje, unajua saa niko na ile nimerudi.
You're happy at least you've saved the situation.
Nimerudi back to tenderpreneur mode. Ah. Akaniuliza, wacha nikuulize, hizo vitu zilikuwa pesa ngapi hivi? Nikamshow I think moja ilikuwaga around 190. Nikasikia, Unajua mimi napigiwa honi, napigiwa honi, sijui nini nimefanya. Kumbe mzigo yangu niliangusha huko Cabanas. By the time anarudi ilikuwaga flattened. So niko like, okay, me I'm off the hook, but now who's in shit? My uncle. Mpigia simu, nimebonga na rider wako, akaniambia, "Ah, napigiwa honi, napigiwa honi, sijui kuna nache, sijui Cabanas." Nisikia, "Motherfucker." Kakata simu. Msee hatujaibonga biashara tena.
Shit. Iza jo.
Yeah, riders, 'cause now for him, unajua ako tu ile mbio ya anataka kufika haraka.
Being an enterprise. Anataka kufika haraka.
Pia alikuwa amefunga mzigo vibaya.
Afu hiyo kitu vile umesema hivyo, siwezi kudanganya. Kuna time vile si deal na best yetu Bosaya, Bosire.
Yes.
So Bosire unajua vile yeye hutusaidia kuget vitu zetu. So kuna time nakuwaga worried jo, ile time imechukuliwa na mtu wa nduthi. Mwaga worried. Like nakuwaga like, what if iraya something happens? So kuna vitu muendea. Najua like tuseme hii like microphone, kuna siku hata tushaenda nayo usiku fulani.
Yeah, you better safe, better safe.
Hakuna usiku tuliendaga na wewe kukinyesha, hatukuendaga nawe Utawala kwenda kuchukua vitu.
Zi, I think ni Eh, si mimi.
Haikuwa na wewe. Oh, kuna time tushaendaga usiku.
No, tulienda, but although tumeenda lini, tumeenda Syokimau.
Tumeenda Syokimau na wewe. Unacheki kuzio Syokimau ilikuwa hii recorder. Hii recorder nataka kuwekelea kwa rider.
Oh. Ah, zi.
Then raia kupigia iko like, sasa.
Unajua napigiwa si napigiwa honi, napigiwa honi.
Hapo unajua kutolea kijana, umekaa chini? Niko yes, nimekaa chini. Sawa, ili wacha nikuangushie hii habari. Shit. Hiyo ni za kwa nini? But
By the kind vitu expensive, just sacrifice.
Yes, sacrifice.
Chukua hata nini, chukua hata Uber or anything, or drive yourself there.
Yeah. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Kwa nini hatujaileta Kisiangani ama nani? Kuhusu Kisiangani mumchekigi hapa kwa koma. Icha kwa nini hatujaileta Kisiangani? Considering leo naga tukiulizana tulete nani? Next week I think jo, Mr.
Yeah,
Kisiangani.
Yes.
Kisiangani podcast.
Atuambia how is it, how is it, how is it going?
Alafu the worst thing, last week nishadungia Ian, ilikuwa when Sato, naambia Ian like, you know what? We fucked up. Aliza what?
It was Kisiangani stand up. Kisiangani had a stand up last week. Somehow we forgot.
No. I think ni tukitoka hapa after live. No, it wasn't.
See?
It was uliniambia on Monday.
Ilikuwa after.
Uliniambia on Monday.
Nilikwambia? Tulifuck up.
Ile time uliniacha hapo ABC. Yes.
Tulifuck up. That was a big fuck up.
Oh my God.
But niko sure ataifanya tena. So we'll be there like Michael Jackson.
Iza like Kisiangani Iza, man.
Yes, wewe ni mtu wetu wa nguvu sana.
Yes.
But nini ulicheki story? Kuna hii story ilikuwa ya raya fulani. I don't know how true this story is. But kuna Uber driver fulani alikuwa anapatiana story ati vile ashaingia kwa gari. Alafu kulikuwa na mlami akamshutia. Ulicheki hiyo story?
Ah.
Yeah, jo. Raha fulani jo inatoa.
Oh, ni raya fulani iko na Madigaga.
Alafu
Alikuwa KICC hapo, ni KICC, si ndio?
inasema ikiwa ingekuwa US ingekuwa niko nini fan. Acha tusikize raha.
My friend, hii nayo siwezi nyamanza. In fact, my friend, hii nayo siwezi nyamanza. In fact, nimeenda mpaka airport. Nimechukua msungu immediately mpaka hapa KICC. Lakini before nifike KICC, tumefika hapo kwa njia, kumbe wasungu waki sijui kama ni kuonea mmenionea ama mmezidi, tafadhali jamani. Mimi nikiwa hapo nikasikia puu. Nikamwangalia nyuma. Unajua hizi magari zetu hapa mbele hivi kuna side mirror yenye unaangalia nyuma. Nikamwangalia kidogo kidogo nikaona my friend yeye amechange kwa gari. Hapana, mimi ni nani eh? Nikasukiza vioo ya gari nikamuuliza, "My friend, what are you doing like that? Eh? In my car, my friend, you don't have any respect." Ameniambia, "You are my driver, please. That is a part of RT."
Yeah, oh,
Oh, ijaisha.
Oh, it's a part of RT.
oh.
Nimejaribu kusukiza kioo chini. Hey. Ameniambia, "My friend, baridi iko, pandiza vioo." Nimevumilia hiyo harufu ya mzungu bwana kwa gari.
Take it in.
Hapana, nikapiga hesabu, sio request na little cup eh. Nakupeleka hapa KICC eh. Okay, nataka ujue mimi ni Mkisii original. Nilikula usiku saga nikaongeza na maziwa ama ruranu. Si alipandisha vioo vile alisema nisisukize vioo. Mimi ni nani? Nimeweka lock ya kioo, vioo ya gari yote. Mlango nimeweka charity lock. Na mimi nimetafuta pole pole tu. Pole pole. Pole pole kawaida Mkisii original. My friend, nimeachilia silencer. Ai, my friend ameanza kufungua vioo. Amesema, "You have been very tough. Ai, ai, why are you doing like Mimi nimenyamaza tu.
To silence the critics.
Namwangalia kutoka kwa side mirror. Amejaribu kufungua kioo. Nimemwambia, "My friend, usifungue kioo, is a part of reality." Comment section, nilifanya vibaya ama vizuri? Siku moja mzungu kanitusi. Nilifanya vibaya ama vizuri? Siku moja mzungu kanitusi.
Unajua hapo alikuwa anashare
Yeah. Hiyo sikia ni part of reality.
different cultures, diversity.
Yeah. Umse ali nini kumbe hiyo story kuna jiloop sikuwa najua.
Teva.
So ila basically ni imebeba mlami akaamua kushuta, alafu after mlami kuamua kushuta, akatry kuteremsha kioo, mlami akasikia anasikia baridi na mshuto ni part of reality.
Yeah.
So ila yajo ikaamua pia let's turn this into Russia Ukraine.
Some gangs. Si wanasema ni nuclear weapons.
Yeah. Atiliachilia msikie mebonga sijui ya saga soko kwa shindo kwa nini wanasema ati angekuwa ni yuko US, unajua ni Mkisija. Sijua Wakisii wa US vile waga iko nene.
Iko nene.
So Israeli amwana iko nene jo.
Nene.
Ikabaki imekaachilia kabisa.
Angalia pia yako na nini, yako na ammunition.